Kwa majina naitwa Shedrack Noel Imani, ni muhitimu wa shahada ya kwanza ya rasilimali watu Chuo Kikuu Mzumbe campus ya Mbeya. Na maswali mawili. Na maswali yangu nitauliza kutokana na uzoefu wangu nilioupata kwa siku hizi chache baada ya kumaliza shule kupita kwenye ofisi mbalimbali za serikali. Swali langu la kwanza, je, serikali kupitia hizi dira za maendeleo imejipanga kwa namna gani kuweza kuhakikisha kwamba inawezesha vijana wadogo hasa hasa ambao wametoka kumaliza vyuo kama mimi au ambao wamemaliza vyuo vya kati kama VETA kama mimi, kuweza kuhakikisha hawa vijana wanaweza kutimiza ndoto zao na malengo yao? Na swali langu la pili, serikali je, inatambua kwamba kijana mlipa kodi wa kweli wa kesho anatengenezwa kupitia wao wenyewe, na kama inatambua ni kwa namna gani hizi dira zina uwezo wa kutusaidia? Kwa mfano, mimi nimehitimu hapa Chuo Kikuu Mzumbe. Mtu alikuwa akiniambia anataka kujiajiri, anashindwa kujiajiri, anataka aajiriwe. Nilikuwa namuona kama hana malengo, hana future. Kumbe nimekuja kugundua, nilikuwa naona ambao wanataka kuajiriwa wamemaliza degree hawana future, kwa sababu mimi nilikuwa napata support kutoka chuoni kwangu Mzumbe, wataniletea wataalamu, watanifundisha, nitakuwa na ndoto, watanisafisha kwenda mikoani, watanikutanisha na wadau. Vile vitu mwenzangu mimi hapati. Mimi nitaletewa hapa wadau, nitaletewa BRELA na chuo, watanifundisha. Lakini sasa hivi nimefika mtaani kwa miezi tu hii michache, natamani hata kesho hapa niajiriwe, hata nipewe duka niuze, kwa sababu huku mtaani nimekuja kugundua ajira hamna. Lakini pia serikali kupitia hizi dira imepanga vipi kuboresha mifumo ile mizuri ambayo ilikuwa inatusapoti vijana. Kwa mfano, nimeenda juzi kusajili kikundi kule halmashauri. Tumekubaliana hapa na wenzangu tuliomaliza Mzumbe, twendeni tukasajili kikundi tupate mkopo wa halmashauri, tufungue taasisi tuwe tunafanya hata usafi kwenye mashule. Tumefika kule ili tupate huo mkopo, tumeambiwa kwamba ni lazima tuwe watu ambao tumetokea kata moja. Swali ni je, tunatokeaje kata moja wakati mwingine ametokea Arusha, Singida, huku wapi? Tumekutana Mbeya wote kuja kusoma. Imebidi wapo mchakato uishie hapo hapo. Tunaomba wakati dira inaendelea, hivi vitu vidogo vidogo ambavyo ni vya kutusapoti vijana viweze kuwekewa misingi mizuri, lakini pia hata gharama za kusajili kampuni mpya kwa vijana tuwekewe misingi mizuri. Hela mnaosema tulipe, mimi tu hapa kwa familia yangu nimetumia miaka 18 mpaka kufika hapa degree kusoma. Nikisubiri hiyo dira 2050 nitakuwa na miaka 47. Maana yake kwamba mimi nitakuwa future yangu ndio imeshapotea hapo. Na nikisema nikae hapa, hata nikiumwa hapa natakiwa matibabu 500,000, babangu hawezi kulipa. Tunaomba serikali kupitia hizi dira, sisi hatuwezi kusubiri 2050. Mtusaidie sisi vijana, hata kama tuna startup basi tutoe vyeti vyetu vya VETA hata vya degree, wakati tunasubiri dira na sisi tu tunajitengeneza kutimiza ndoto zetu tulizonazo. Asante.
Asante. Twende pale.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.